Rafiki yangu mpendwa, kuna watu ni hatari katika maisha yako. Usipojitenga nao na usipokaa mbali nao, unaweza kuingia kwenye matatizo makubwa na unaweza kuishia kupata majuto makubwa sana kwenye maisha yako. Leo tutaangalia orodha 6 ya marafiki au watu ambao unapaswa kujitenga nao. Watu wa aina ya kwanza, watu wajuaji, watu vihelehele, watu wanaojifanya wanajua kila kitu. Watu hawa kila kitu wanaona wao wanakijua, hata kama ukimdokeza tu kidogo, ye moja kwa moja anadakia kwamba anajua. Watu namna hii usipojitenga nao mbali, muda mwingi watakupa habari za uongo na wewe unaweza kuzisambaza hizo habari za uongo ukajikuta umeingia matatizoni. So unapaswa kujitenga na watu wa namna hii. Lakini pia kundi la pili la watu ambao unapaswa kujitenga nao ni watu waongo. Mtu ambaye unamueleza kitu hiki, yeye anaenda kwa watu marafiki zake au kwa watu wengine anaeleza tofauti kabisa na ulivyomuelezea. Mtu mwongo anaweza kukuingiza kwenye migogoro mikubwa na anaweza kusababisha maisha yako yakavurugika kwa maneno machache tu ambayo ameenda kuongeza. So huna sababu kuendelea kung'ang'ania marafiki waongo au watu waongo kwenye maisha yako. Kundi la tatu au aina ya tatu wa watu ambao unapaswa kujitenga nao ni watu wenye imani potofu, watu wanaoamini imani za kishirikina, watu wanaoamini mambo yasiyokuwa na tija. Watu wa namna hiyo hupaswi kujenga nao karibu, kwa sababu ukiendelea kuwa karibu nao watakuambukiza zile imani walizonazo. Kama ni imani za kishirikina, na utajikuta unaingia kwenye imani za kishirikina taratibu. Kama unaamini vitu fulani, na wao watakuambukiza hizo imani walizonazo. So unapaswa kujitenga na watu wenye imani potofu. Kundi la nne la watu ambao unapaswa kujitenga nao ni wale watu wote wavivu, watu wasiopenda kufanya kazi. Hupaswi kuweka nao karibu. Muda wote anapenda kupumzika, akifanya kazi kidogo amepumzika, akifanya kazi kidogo ameenda kulala. So huna sababu ya kuendelea kung'ang'ania watu wa namna hii. Ukiendelea kung'ang'ania watakuambukiza uvivu, na moja kwa moja ukiwa mvivu wewe kufikia mafanikio itakuwa ni vigumu sana. Lakini pia aina ya tano ya watu ambao unapaswa kujitenga nao ni watu ambao akili zao zote zinategemea misaada. Huenda na ndugu mwenye kipato kikubwa, sasa anategemea kwamba huyo ndugu yake ndio atampatia mtaji, huyo ndugu ndio atamjengea nyumba nzuri, atamfanya awe na maisha bora. Watu namna hiyo hupaswi kung'ang'ania, unapaswa kuondoa mara moja kwenye maisha yako. Jitenge mbali nao wasije wakakuambukiza tabia za ovyo. Lakini pia kundi la sita la watu ambao unapaswa kuepuka ni watu waliokata tamaa, watu ambao wanaona kwamba maisha yao yameshakuwa ni umaskini, kwa hiyo moja kwa moja wataendelea kuwa maskini, hawezi kubadilika kwa namna yote ile. So acha kujenga urafiki na watu waliokata tamaa. Asante sana mpendwa mtazamaji wa Badeda Channel.